Hayo yakijiri, vurugu zilisheheni katika vituo kadhaa katika eneo la kati ya nchi baada ya wakazi kujitokeza kuwasilisha maoni yao kuhusu hoja ya kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua.
Mji wa Kiambu ulishuhudia vurumai leo asubuhi huku makundi kinzani yakizozana kuhusu hoja hiyo.
Wakazi wa kaunti ya Nyeri nao walifunga barabara mjini Nyeri kwa kuwasha moto, wakisisitiza hoja hiyo ya kumwondoa naibu rais haifai.
Leo asubuhi katika ukumbi wa kaunti ya Kiambu, kikao kilichotarajiwa kutoa fursa kwa wakazi kuwasilisha maoni yao kuhusu mjadala wa iwapo naibu rais ataondolewa mamlakani au la, kiligeuka kuwa vurugu.
I want to express my sincere disappointment with our parliamentarians because of the disruption they have caused to our society. It is very, very unfortunate that the president and his deputy have not even finished 2 years, and they are subjecting this country to this type of tension and disharmony.
Wakazi walishtumu baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo kwa kupanga kutatiza shughuli hiyo, wakitilia shaka uwazi wake.
I wish today you are bringing a motion to discuss about employment, to discuss about health, to discuss about development in this country. Amen. I wish those are the things we are here to give views about.
Madai sawia yalitolewa na wakazi wa kaunti ya Meru waliojitokeza kwa shughuli hiyo katika ukumbi wa Kamunde mjini Meru. Na katika kaunti ya Nyeri, wakazi walifunga barabara kuu mjini humo wakidai hoja hiyo ina msukumo wa kisiasa. Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Laikipia waliojitokeza kwa shughuli hiyo walishtumu baadhi ya viongozi kwa kuwashawishi watu kujaza fomu za kuunga mkono hoja hiyo.
Wakati tulifika hapa tulipata already, kumbe zile fomu yenye tulikuwa tunakuja kusign ilisainiwa usiku, watu wakakula pesa. Kama kuna kula itaenda bunge ati ni watu wa Laikipia wametoa maoni. Hiyo sio maoni ya watu wa Laikipia.
Na katika kaunti ya Embu, vurugu zilitatiza shughuli hiyo katika taasisi ya kukuza talanta, huku vijana wakishtumu viongozi wa eneo hilo kwa kujaribu kupuuza matakwa ya wananchi.
Kuna wabunge wengine wako huku wenye walienda kupitisha hiyo motion. Where are they?
John Kahiro, Darubini Wikendi.